Wageni umepokea bila shaka.
Ndiyo.
Na mbona kuja kwangu kuwatambulisha?
Ndio kwanza wamefika.
Sasa basi, naomba afike kwangu kabla jua halijazama.
Mjomba, mjomba, heshima yako mtawala wangu.
Iwe kwako pia. Vipi? Baada ya miaka 2 leo ndio umenitembelea. Lazima kutoka kuna jambo.
Ni kweli mtawala wangu, kama unavyoniona niko na ugeni.
Karibuni.
Kama nilivyokuelezea mtawala wangu, ugeni unaouona nilionao ni wa kwako, na pia ugeni huu utakuwa na manufaa makubwa sana kwako.
Manufaa gani mzee Ndimbo?
Utabiri wangu umekamilika, lakini umekamilika sio muda mwafaka.
Unamaanisha nini?
Huyu mtoto ana nguvu za miujiza, anaweza kukusaidia kurudisha heshima yako hapa kijijini. Nataka uwapatie sehemu ya kuwahifadhi. Kama unavyojua heka heka za yule bibi na mwijukuu wake, alikuja kuwataka waende wakajitambulishe kwake.
Una uhakika na unachokisema?
Ndiyo, nina uhakika mtawala wangu.
Sawa, wewe nenda, hili niachie mimi, talimaliza.
Wewe Mapesa, vipi? Na maana unioni?
Samahani ndugu yangu, nawahi ila sijui nawahi nini.
Utakuwa unawaisha umbea. Nani asiyokujua hapa kijijini?
Mwaka mmoja baadaye, kama sio kuwa mganga basi utakuwa mchawi. Nilikuwa kwa mtawala, nikamwona Ndimbo na wageni wawili.
Mmoja katoto, mwingine mtu mzima kidogo, na inaonekana ni watu kutoka mjini, lakini mazungumzo inaonekana kuna jambo linaendelea kati ya Ndimbo na mtawala.
We, inawezekana eh?
Najua huwezi kunielewa kwa sasa, ila muda ukifika utaelewa nini namaanisha.
Najua kilichokuleta. Haya, niambie sasa.
Jana nilimwona mjomba ana watu wawili, nikiwaangalia vizuri sio wa hapa kijijini kwetu, na wanaonekana kuna jambo wanataka kulifanya katika kijiji hiki na wale wageni.
Una uhakika na unachozungumza?
Najua huwezi kunielewa kwa sasa, ila muda ukifika utaelewa nini namaanisha.